Praise God, hallelujah. This is Apostle Simon once again. Wapendwa, ninamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake, yeye aliyekusudia na aliyetaka tuianze hii wiki salama. Tumeona mkono wa Bwana na neema ya Bwana kwenye kusanyiko letu la Jumapili. Natumai na wewe Mungu alikuwa na nyie popote uliwepo. Basi ni kipindi chetu cha Amka na Bwana. Tunamshukuru Mungu tena kwa tumeianza wiki ya tukiingia kwenye Monday ya baraka tena ya neema. Ninakiri tena ninatamka kwamba wiki hii itakuwa wiki ya baraka ya neema yenye ulinzi na mafanikio juu ya maisha yako. Ninatamka baraka zikakutangulie, favor, neema, kibali vikatembee na wewe wiki hii katika jina la Yesu. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua sura yake ya 6 mstari wake wa 2 na wa 3. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeteua Yeriko katika mikono yako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtazunguka mji huu watu wote wa vita. Mkizunguka mji mara moja, fanyeni hivi siku 3. Mstari wa 4. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hiyo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Haleluya, haleluya. So sikia, ilikuwa sio rahisi watu kuangusha kuta za Yeriko. Zilikuwa kipindi hicho inaonekana ndio ilikuwa kuta yenye sifa, kujengwa vizuri, yenye imara na yenye nguvu. Wanasema gari za vita zilikuwa zinatembea juu ya huyo kuta. Hata kwa mikono, kwa marungu hawangeweza kubomoa hizo kuta. Kwa hiyo vita ilikuwa inatisha na ilikuwa kali, kwa kuwa hawangeweza kuingia. Bali Mungu aliwapa instruction, akamwambia, zungukeni huyu mji kwa siku 7, teua makuhani wawe na pembe za kondoo wanaume, hafu siku ya 7 wapige hizo pembe, hafu wengine watu wapige kelele, kuta zitaanguka. Kwa hiyo sikia mpendwa, unaanza kuwa mbele zako mambo ni magumu, ukitazama unaona kwamba hayatawezekana. Inawezekana unayoyapitia mwenyewe unaona no hope, bali nimekuja kukwambia leo, lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Unahitaji tu neno la Mungu. Kwa neno la Mungu na kwa kutii hilo neno, kuta za Yeriko zimeanguka. Basi leo sitaongea mambo mengi, na mimi ninatangaza neno juu ya maisha yako ndani ya hiyo situation unayoipitia. Hiyo situation ninasema ikutanane na neno la Bwana likaangushe hiyo kuta. Kila kinachokuzuia kuingia kwenye mafanikio, kila kinachokuzuia wakati wote unapoona kuinuliwa unarudia nyuma, kila kinachopambana na wewe kikutanane na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Wapendwa, ukiwa na Mungu mambo yanakuwa rahisi, kwa kuwa vita si vyako bali ni vya Bwana. Bwana akamwambia, nimeitia Yeriko mikononi mwako na mfalme wayo. Na mimi ninasema, Biblia inasema ninawapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa adui, na hakuna jambo litakapowazuru. Kwa hiyo nakwambia mpendwa, tembea, hakuna jambo litakalo Zuru kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe. Tembea kwa ushindi, tamka ushindi, tangaza ushindi kila utembeapo. Bwana yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, anatembea na wewe. Ulipo kazini, yuko kazini, yuko na wewe, nyumbani yuko na wewe. Ondoa hofu, kinachokuinukia kitangazie. Oh, chambie wewe ni mwana wa Mungu, neema ya Mungu iko na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, hakina mamlaka juu ya maisha yako. Ninatangaza neema ya Mungu ikakutangulie ndani ya wiki hii, ukaione favor ya Bwana. Kila kinachokuinukia kama kuta za Yeriko, ninatangaza kiende, kisambuke, kibomoke, kianguke katika jina la Yesu. Ninasema utasonga mbele, utarudi nyuma. Kurudi nyuma sio fungo lako. Fungo lako ni kuinuliwa, fungo lako ni kusonga mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatamka baraka, ninatamka mafanikio. Kama ni wachawi waliokuinukia hawana nguvu kuliko hiyo kuta. Wakutanane na moto wa Bwana. Kama wamejiunga, Biblia inasema adui zako watakuja njia moja, Bwana atawasambaratisha kwa njia saba. Ninasema Bwana awasambaratishe katika jina la Yesu. Natangaza uwezo wa Mungu usambaratishe kila kilichokuinukia kwa moto na uwezo, kwa mamlaka na nguvu, katika jina la Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zitembee na wewe mpendwa, baraka za Bwana zitembee na wewe, favor ya Bwana itembee na wewe, ukauone mkono wa Bwana. Haleluya! Ni Mungu alimwambia Yeriko, nimeitia mikononi mwako na mfalme wake. Na mimi nasema kila kinachokuinukia Bwana amekupa ushindi. Kila kinachopambana na wewe Bwana amekupa ushindi. Pokea ushindi na uendelee. Mpendwa, pokea huyo ushindi na uendelee. Neema ya Bwana iko na wewe, upendo wa Bwana uko na wewe, Mungu yuko na wewe kwa kila jambo, kwa kila hali yuko na wewe. Anakupenda zaidi ya jinsi unavyotafakari, anakujali zaidi unavyofikiria. Kwa Biblia inasema upendo Mungu alioupenda ulimwengu ndio umesababisha akamtoa mwanawe wa pekee, kila aliyemwamini asife vibaya, bali awe na uzima wa milele. Mungu alikupenda hujampenda, ndio maana Yesu amekuja ili usife vibaya. Kwa hiyo kila kinachokuinukia kinahitaji kikufirisi. Bwana amekupenda kabla akija kuinukia. Bwana amekupenda kabla vita havijaja, kabla shida hazijaja. Kwa upendo wa Mungu ndio umembeba Yesu msalabani, ili pasiwe kiziwizi, ili pasiwe shida, ili pasiwe vizingiti, ili pasiwe baria. Kwa hiyo damu ya Yesu, kipigo cha msalaba kililipa kila kitu kingeweza kukuziwia. Ni haki yako kufanyikiwa, ni haki yako kuinuliwa, ni haki yako kusonga mbele katika jina la Yesu. Muwe na wiki ya baraka, muwe na wiki ya mafanikio. Neema ya Bwana endelee kuwafanyikisha, neema ya Bwana endelee kuwainua katika jina la Yesu. Nawapenda sana mpendwa, omba, tamka, kiri in Jesus mighty name. Amen.